Ndugu yetu George Simbachawene, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Mwakilishi wa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Jaji, Mheshimiwa cheo changu cha kwanza ni mmoja wa marafiki wa karibu sana wa familia hii, ukiacha nafasi yangu ya kuwa msemaji mkuu wa chama tawala na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Mheshimiwa kiongozi wa ibada, Mheshimiwa mkuu waziri wa nchi Manjiro katika maeneo ya uchi, lakini sio nyuma sana, wakati akiwa Arusha akiwa mtumishi, lakini baadaye akiwa mkurugenzi, tulikutana wote kwenye ALAT na nilibahatika kuwa mwenyekiti wa kamati ndogo iliyoundwa ya ALAT kitaifa, naye akawa katibu wangu, iliyopewa jukumu la kupitia kwa mtumishi kwa miaka 37, miaka 6 katika awamu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, miaka 10 ya Ali Hassan Mwinyi, miaka 10 ya Benjamin William Mkapa, miaka 10 ya Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, miezi takriban 6 au 7, 6 hivi na siku katika awamu ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mwaka 78 akiajiriwa, mimi ni vazi la akili. Mwana Mwalimu Nyerere alisema uchi wa nguo ni mbaya, lakini uchi wa akili ni mbaya zaidi kuliko uchi wa nguo. Vazi la akili ni elimu, kama sio miwili, kustaafu katika utumishi wa umma. Hakufika huko kwa bahati mbaya, alifanya mambo mengi mazuri. Kutuhumiwa ni jambo moja, kupatikana na hatia ni jambo tofauti. Yeye alituhumiwa, hakupatikana na hatia mpaka sasa tunapokwenda kumsindikiza. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusema Kabwe ni mtumishi mwadilifu, mwaminifu, maana anarudi katika safari yake, anamaliza ungo yake ya safari yake duniani akiwa hajapatikana na hatia yoyote. Alituhumiwa, hajapatikana na hatia. Na hili ni vizuri lieleweke. Rais, utanisamehe sana Mheshimiwa Waziri, simsemei rais, lakini nilisikiliza sana. Rais hakumfukuza Kabwe, alisimamishwa kupisha uchunguzi. Na uchunguzi, niwaambie tu jambo moja, na hili nalisema bayana, hakuna mtu duniani hajawahi kutuhumiwa. Mkapa, rais wetu mwadilifu, aliwahi kutuhumiwa kwa Mwalimu, na Mwalimu akaambiwa Mkapa ana uhusiano na kampuni moja ya wafanyabiashara. Mwalimu akamuuliza, akamuita Mkapa, kwambia nasikia na wewe siku hizi umeanza kuwa mlanguzi, unahusika na kampuni moja mbili. Mkapa akamwambia Mwalimu, Mwalimu unda tume nichunguze, waondoe kina fulani, tuunda tu tume unaiamini. Mwalimu akaunda tume. Alirudi na kumsafisha Benjamin William Mkapa na kumpandisha kutoka cheo cha kuwa msaidizi wake wa hotuba, baadaye akafika mpaka ngazi ya kuwa waziri katika serikali yake. Nalisema hili kwa sababu nimefanya kazi na Kabwe, namjua ni mwadilifu, ni mchapakazi, alipisha uchunguzi. Baada ya kusema hayo, mimi binafsi nikitoka chama tawala, Kabwe amekisaidia Chama cha Mapinduzi kama mtu, si kama mkurugenzi. Same alitengenezea gari mwaka jana kwa hela yake na mke wake, mama yetu yule, hela yake, piga rangi, weka vioo, nunua tairi zote. Kwa sababu, na sio hilo tu, ungemwambia viongozi wa huku Mbinchi, tarafa ya Mambavunta, kwamba Kabwe amefanya nini. Hakuna maendeleo ambayo hakuna mkono wa Kabwe.